Good morning. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira mazuri asubuhi, kumekucha ya kumepambazuka. Neema inatosha na Mungu ametusaidia. Tumemaliza wikendi, juma limeanza upya. Tunasema happy new week. Tunashukuru kwa mkono wake Mungu wa baraka tena ambaye anatujalia na kutukirimia siku zote. Tunashukuru uko ndani ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, redio inayekuwa kwa kasi sana duniani. Wema wake na fadhili zake Baba zimetulinda, kutusaidia na kutupa uwezo na nguvu. Kisima cha matumaini ndicho kipindi. Mathew Ndeva ndilo jina langu. Nashukuru kabisa na wema wake na fadhili zake zikiwa zinatulinda, kututunza na kutubariki siku zote. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatano, Jumatatu, siku ya Jumatatu kama leo hadi siku ya Ijumaa, majira yale ya saa 10 hadi majira yale ya saa 12 asubuhi, tunapoteka anga ya juma na kutangazia juma limebarikiwa, tunapoipeperusha bendera kubwa ya kisima cha matumaini. Mungu ni mwema, pia ni mwaminifu na anatutenda mema siku zote. Katika kipindi hiki tunakuwa hapo na neno la matumaini, tunakuwa pale na nukuu ya matumaini, na mwisho wa safari tunaombeana baraka za Mungu na kipindi kinakuwa kimekamilika kabisa. Mungu ni mwema, pia ni mwaminifu na siku zote anatutenda mema. Asante kwa wale ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Tunashukuru Mungu maana upenyezo umepatikana, na katika mitandao tuko kule, tunavuma, tunakuwa na tunatamba na tunaona neema ya Baba ikiwa pamoja nasi. Zaidi ya yote tunasema hivi, asante kwa wale ambao wanatuombea na pia wale ambao wanatuma mchango wao kusimamia kituo hiki, maana kila unapotuona hewani kuna gharama kiasi, na tunashukuru kwa wale ambao mnanyosha mkono wenyu. Mungu aishie milele, awatende mema, wabariki na wainue zaidi. 45 61 46 8 ndio till number ya Radio Fortune Africa. Unaposimama nasi unatusaidia kupata kununua mtambo wa nguvu transmitter inayoweza kupeperusha na kutupa matangazo yetu kufika mbali kwa njia ya FM. Ni jambo la kupendeza ikiwa tutapata neema ya Mungu ya kutimiza maono na ndoto tuliyonayo ya kupenya na kufikia mamilioni ya watu wapatikanayo sehemu ya FM. Asante, karibu katika neno la matumaini asubuhi njema kabisa. Biblia inasema hivi, kitabu kile cha Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Ifisha nafsi yangu na kuiongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana alibariki neno lake. Juma hili ni juma jipya kabisa, na tunapoteka anga ya juma hili tunatangaza rasmi mbele za Mungu ya kwamba Bwana akiwa mchungaji wetu hatutapungukiwa na kitu, na kutangazia pokea baraka za Mungu, na Bwana akuzidishie vitu mikononi mwako, tena akulinde kama mchungaji, usipotee popote, akupe hifadhi ya kutosha. Nasema katika malisho ya majani mabichi uniongoze. Natamani Bwana akuongoze na akulaze mahali palipo na baraka tele. Kutana na baraka zako juma hili. Neema ya Baba ikuongoze katika huduma na hasa katika kazi ya mikono yako. Biashara yako ikafanikiwe. Anasema wazi katika neno lake, huifisha nafsi yangu na kuiongoza katika njia za haki. Natangaza katika njia zako zote na hasa hatua za miguu yako, kile utakapokanyaga Bwana ayafanye mahali pale kuwa pako. Jinsi alivyozungumza na Israeli na hasa sana na Yoshua, pia azungumze na wewe ya kwamba nyayo za miguu yako wiki hii zitakapokanyaga ni sehemu ya baraka zako. Mungu akuhifadhi, akupe neema ya kutosha na njia zako zifunguke. Kila lango lililofungwa na adui linafunguka, kila lango ambalo lilifungwa na yule aliye na chuki, aliye na uovu mbele zako, Bwana anafungua haya malango kwa jina la Yesu. Mageti yanafunguka, mbingu yako inasikika, nyota yako inaangaa. Juma hili ni juma la baraka yako. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Nahitaji Bwana mfariji mwema kufariji wakati huu pengine unaopitia hali ngumu, akupe neema ya kutosha. Na katika safari zako zote, matumaini tulionayo, kesho yako ni kubwa tena bora ya kupendeza. Maana katika safari za mbele Bwana atatulinda, hatutakufa, hatutaaga, hatutaondoka. Tutaishi katika utukufu wa Mungu tukingojea kurejea kwake Napokuja kulichukua pia kanisa. Bwana akutende makubwa kabisa. Gongo lake na fimbo lake zikufariji. Wiki hii farijika ndani ya Bwana. Wiki hii pokea kibali cha Mungu katika neema ya kutosha. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Natamani Bwana akuandalie meza, tena meza ya baraka. Bwana akuandalie meza iliyoinuliwa. Juma la kuinuliwa ndio hili, na juma la kupokea meza ya Bwana. Bwana akuandalie meza, keti na wafalme, kula mahali palipobarikiwa. Bwana akutende mema. Waliokuona chini waone ukiinuliwa kwa hatua zingine kubwa kabisa ambazo zimejaa Mungu. Mungu akutende mema tena zaidi ya yote. Receive, pokea katika jina la Yesu. Pokea neema ya ajabu, pokea kibali cha ajabu, pokea rehema za ajabu katika maandalizi ya Mungu. Pokea uwezo wa neno lake ya kwamba umeandaliwa meza na meza ya baraka kabisa. Hakika wema na fadhili zake zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Pokea neema na fadhili za Mungu zikufuate, wema wa Mungu kufuate, kibali cha Mungu kikufuate, na neema ya Baba ikutoshe. Asante, na neno litaendelea na neno litadumu milele, na ndilo neno tulilopokea asubuhi ya leo, neno la matumaini. Baba, mlinde, mtunze mtumishi wako popote alipo, siku yake ibarikiwe na juma jipya ili libarikiwe, atendewe mema na lolote afanyalo lifanikiwe, kwa utukufu wa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana akulinda, kutunze unapoendelea kutufuatilia katika Radio Fortune Africa na zaidi ya yote katika mitandao. Mungu akulinde kabisa, akupe kibali na neema ya ajabu. 45 61 46 8 unaweza tuma ulichonacho kama msaada, sadaka, na neema ya Baba itatosha katika jina la Yesu. Tumia mitandao yote ya kijamii kutuma fedha hizo na Bwana atakuinua kabisa. Asante tunapojiandaa kwenda kwa nuku ya matumaini, neema ya Baba inatosha. Bwana akulinde, akutunze. Mathew Ndeva ndilo jina langu. Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Asanteni na karibu sana.